Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yaumiddin, ama ba'd. Shukrani zote kamilifu za mstahiki Allah subhanahu wa ta'ala. Sala na salamu zimwendee mbora wa viumbe mtume wetu Muhammad, yeye na watu wa nyumbani kwake na masahabaze na waumini wote watakaofuata mwenendo wao kwa wema hadi siku ya Kiyama. Ama baada ya hayo, tunamwomba Allah atujalie nasi tuwe miongoni mwa watakaowafuata kwa wema, Allahumma amin. Na ndugu zangu wa Kiislamu, tunaendelea kukumbushana kwenye kitabu chetu Al-Usulu As-Sitta, kitabu ambacho kimeandikwa na Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab rahimahullah. Hii ni misingi misita ambayo kila mwanadamu, kila Muislamu ni lazima aizingatie vyema, ajue jinsi gani atakavyoishi katika hii dunia ya Allah, hali ya kuwa akiwa chini ya taa ya Allah subhanahu wa ta'ala, ili mwanadamu asijikuti amefanya mambo ambayo yanapingana na sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala. Baada ya utangulizi ambao tulioona katika darsa zetu zilizotangulia, tunaingia katika misingi yenyewe sasa. Hii misingi misita, nukta ya kwanza, Sheikh akasema al-aslu al-awwal, msingi wa kwanza. Msingi wa kwanza katika misingi misita ambayo Allah kaibainisha ndani ya Qur'an, ikhlasu dini lillahi ta'ala wahdahu la sharika lah, ni kuitakasa dini kwa Allah peke yake, Allah ambaye asiyekuwa na mshirika, Allah ambaye asiyekuwa na msaidizi, Allah ambaye kaumba peke yake, Allah ambaye astahiki kuabudiwa peke yake. Hii dini itakase kwa Allah peke yake, muabudu Allah peke yake. Hivyo ndivyo anavyosema Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab rahmatullahi alaina wa alayhi. Na huu ni msingi uliokuwa mkubwa na ni qaida katika kawaidi za dini. Wa hadha huwa almu'taraku baina al-anbiya'i wa baina al-umam. Anasema Sheikh Fauzan, wa hadha huwa almu'tarak baina al-anbiya'i wa baina al-umam. Huyu msingi ndio ugomvi uliopo baina ya manabii na umma. Kama jihadi ilikuwepo ni kwa ajili ya huyu msingi, watu wote wawe watu wa tauhidi. Lau dunia nzima ingilikuwa ni Waislamu, hapangilikuwepo magomvi haya, hapangilikuwepo jihadi. Lakini maadamu pako wasiokuwa Waislamu, inabidi walinganiwe hadi waje kwenye kalimatu tauhid, mpaka waje kwenye kalimatu tauhid. Falanbiyau yuriduna an yusahihu hadha al-asla alladhi khalaqa Allahu al-khalqa min ajlihi wa rabata sa'adatahum bihi. Manabii, mitume, malengo yao wao wanataka kusahihisha huyu msingi, kuwatoa watu kwenye makosa na kuwaleta kwenye msingi wa tauhidi, kuwatoa watu kwenye shirki, kuwaleta kwenye tauhidi. Tauhidi hii au msingi huu ndio ambao Allah subhanahu wa ta'ala kaumba viumbe kwa ajili ya huyu msingi wa ikhlasuddin. Kadhalika saada, furaha Maisha mazuri ya viumbe yanaambatana na tauhid. Wewe ikiwa kwamba utamwabudu Allah peke yake, utaishi maisha mazuri duniani hadi akhera. Utaishi maisha mazuri duniani hadi akhera ikiwa kwamba wewe utakuwa mtu wa tauhid. Ikiwa wewe utakuwa mtu wa ikhlas, utaishi maisha mazuri. Kila kitu unakifanya kwa ajili ya Allah. Kila unapotaka kufanya jambo unalifanya kwa ajili ya Allah, haumtegemei kiumbe yoyote. Haujidhalilishi mbele ya viumbe. Wewe unajua tu kwamba vile riziki yangu Allah kaiandika. Kwa hiyo acha nifanye ibada kwa ajili yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Laisa almuhimu anna al-insana yasumu wa yusalli wa yukthiru min al-ibadat. Jambo la muhimu sio mwanadamu kusali, kuswaumu, kufanya ibada nyingi, la. Almuhimu al-ikhlas. Jambo la muhimu ni jambo la ikhlas, kufanya kitu kwa ajili ya Allah. Faqalilun ma'a al-ikhlas khairun min kathirin ma'a adami al-ikhlas. Matendo machache yaliyokuwa na ikhlas ambayo mtu anayafanya kwa ajili ya Allah ni bora kuliko mtu anafanya matendo mengi yasiyokuwa kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wewe mwanadamu unachukua franga 100 unaitoa sadaka kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Anakuja mwingine Muislamu anatoa kiwanja kizima, anakisema natoa sadaka hiki kiwanja changu mjenge madrasa, lakini kwenye nia yake kiwanja hiki amekitoa kwa ajili watu waone kwamba yeye ni mkarimu, ni mfadhili mkubwa sana. Wallahi, yule mwenye ametoa 100 anamshinda ujira na ubora huyu mwenye ametoa kiwanja. Hata ukitaka utoe viwanja 100,000, lakini ukavitoa kwa ajili ya kujionesha mbele za watu, ukavitoa kwa ajili ya kujionesha mbele za watu. Mwingine akatoa 100 lillah, kwa ajili ya Allah. Huyu mwenye ametoa 100 wallahi anakushinda ubora, anakushinda malipo mbele ya Allah, anakushinda thawabu, na viwanja vyako vyote habaa manthura, vinapeperushwa, vinakuwa tu kama vumbi tu. Kwa hiyo ikhlas ni jambo la muhimu sana katika maisha ya mwanadamu. Al-ikhlas, anasema Sheikh, maanahu tarku shirki wa ifradullah. Ikhlas ni kuacha kufanya shirki na kumpwekesha Allah peke yake. Ni kuacha kufanya shirki na kumpwekesha Allah peke yake katika ibada zake zote kwa ujumla. Wa ifradullahi jalla wa ala bil ibada, kumpwekesha Allah katika ibada zake. Anatuambia Sheikh Fauzan, amma alladhi yukhlisu amalahu lillah, yule ambaye matendo yake anayafanya kwa ajili ya Allah, fahadha huwa sa'id, fahadha huwa sa'id, huyu ndiye mwenye furaha, huyu ndiye mwenye maisha yaliyokuwa mazuri duniani na akhera, huyu ndiye ambaye kafaulu duniani na akhera, yule ambaye matendo yake yote anayafanya kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, walau kana amaluhu qalila, hata matendo yake yakiwa ni machache, maadamu yamomo ikhlas ndani, huyu yuko na raha, huyu anaishi maisha yaliyokuwa mazuri. Faqalilu min al-amal ma'a al-ikhlas fihi al-khair wa fihi an-najah, matendo machache yenye ikhlas ndani yake yana kheri ndani na pia ndanimo kuna kufaulu. Walihadha hadithu albitaqa la yakhfa, kutokana na haya yanakuja kuthibitishwa na hadithi ya bitaqa. Bitaqa maana yake karte, ka kitambulisho yani.
Ndio bitaka. Hii hadithi ya bitaka inasemaje? Rajulun yub'athu yawma alqiyama, mtu atafufuliwa siku ya Kiyama. Tu'radu alayhi a'maluhu maktubatan fi sijillat, kisha ataletewa matendo yake mengi yameandikwa kwenye vitabu. Sijil ni kitabu kikubwa, yameandikwa kwenye vitabu. Kullu sijillin minha madda albasar, kila kitabu ni kikubwa kinafikia mahala ambapo ndipo mwisho wa macho yako kutazama. Mwanadamu ukitazama barabarani kisha ukanyoosha macho yako ukatazama kwa mbele, utaona, lakini pa nafasi itafikia hautoona tena. Kwa kila kitabu ukubwa wake ni sawasawa na upana wa mahala ambapo macho yako yanaishia mkuona. Mamluatan bisayiat, kitabu hivyo vimejawa na makosa. Tudau hadhihi sijillat fi kiffa, hivi vitabu vitawekwa kwenye kisahani cha mzani siku ya Kiyama. Watudau hadhihi albitaqa, kisha italetwa ile kadi yako, allati fiha la ilaha illa Allah, kwenye ile kadi yako pameandikwa la ilaha illa Allah. Qalaha min qalbihi biikhlas, hii la ilaha illa Allah umeiamini kwa ikhlas, umeitamka kutoka moyoni mwako, sio kiushirikina, sio kwa kujionyesha mbele za watu, la, umeiamini, umeitamka lillah wa yaqinin wa imanin. Tena hii la ilaha illa Allah umeiamini kwa yaqini ya sawasawa na kwa imani iliyokuwa sawasawa. Vitabu vyako vimewekwa kwenye kisahani cha mzani, na hii kadi iliyoandikwa la ilaha illa Allah inawekwa kwenye kisahani kingine. Farajahat hadhihi alkalimatu bijami'i sijillat, hii kadi ambayo imeandikwa la ilaha illa Allah itashinda uzito hivi vitabu vyote. La ilaha illa Allah itakuja kushinda uzito vitabu vyote ambavyo vimejawa na makosa. Tashati bijamii sijillat, itapindisha vitabu vyote, yani yenyewe ndio itakayoshuka chini, kisha vile vitabu vyote vitapanda juu. Ndio maana watu tuzichunge imani zetu, tuzichunge ikhlasi zetu, tulinde matendo yetu ambayo tunayoyatenda, tusiharibu kalimatu tauhid kwa ajili ya vitu vichache tu ambavyo havitotunufaisha, havitotutetea chochote mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hadha huwa ikhlas, ma qalaha mujarradu lafz. Mtu hakuitamka kwa kuitamka tu. Kila mtu anatamka la ilaha illa Allah. Hata kafiru ukimuuliza anaweza kaitamka, anaweza kukwambia la ilaha illa Allah, lakini anaiamini? Hapa ndo mahali panapohitajika. Je, kila mwenye kuitamka la ilaha illa Allah anaiamini hiyo la ilaha illa Allah? Hapa ndipo mahali muhimu ambapo lazima mtu apazingatie vyema. Wa inma qalaha arifan bima'naha, bali Muislam ameitamka la ilaha illa Allah hali ya kuwa akijua maana yake, hali ya kuwa akijua maana ya la ilaha illa Allah. Na hii la ilaha illa Allah watu wengi tunakoseaga mkuitafsiri, tunakuwaga tunachukua tafsiri za matabligh, jamaatu tabligh, wale wenye wanakuwaga wanatoka khuruji siku 3, miezi 4, mwaka mzima, wako na tafsiri ambayo haikubaliki ya la ilaha illa Allah. Utamuuliza mtu la ilaha illa Allah maana yake nini? Mtu atakwambia hakuna mola isipokuwa Allah. Hili ni kosa. Mwingine atakwambia hakuna mola wa haki isipokuwa Allah. Hili pia ni kosa.
Ukifasiri ukaweka neno Mola unakuwa umekosea. Bal la ilaha illa Allah maana yake hakuna anayestahiki kuabudiwa isipokuwa Allah. Usiweki neno Mola, usiweki neno Mola. Hakuna anayestahiki kuabudiwa isipokuwa Allah, au hakuna aabudiwaye kwa haki isipokuwa Allah. Ama ukiweka neno Mola unakuwa umechukua tafsiri ya matabligh. Kwa hiyo inabidi mtu atamke la ilaha illa Allah hali ya kuwa anaijua maana yake, mu'taqidan bima dallat alayhi, akiitakidi mambo yote ambayo hiyo tauhidi na kuelekeza. Acha shirki, acha shirki, shirki kubwa, shirki ndogo, acha. Usifanye riaa, usije kutusalisha ukarembesha sauti ili upate sifa mbele za watu. Tunampendaga imamu fulani akisoma Qur'an, mashallah sauti yake nzuri. Tunampendaga shekhe fulani akitoa mauidha, tunapenda sisi yote. Ushasikia hivyo sifa, naona vimbisha mabega sasa, unakuwa unakujua kutoa mawaidha, unataka watu wapate kukusifu. Tujichunge, maduati, mashekhe, maimamu, kila mwanadamu ajichunge kwenye suala la ikhlas. Fakaifa billadhi indahu lakinahu mata qabla an yatamakkana min al'amal, lakini mtu akafa kabla hajaweza kufanya matendo. Bimaana mtu ametamka kalimatu tauhid, anaijua maana yake, anaamini kila kitu ambacho kinachoonyeshwa na tauhid, akafa hali ya kuwa iko na matendo machache sana, hii kalimatu tauhid itamtetea mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Fakaifa billadhi indahu a'malun kathiratun salihatun wa khalisatun liwajhi Allahi azza wa jalla. Vipi sasa mtu ambaye kuna matendo mengi mema yamo ndanimo ikhlas, aliyafanya kwa ajili yake Allah, bila shaka huyu mtu atakuwa na malipo mengi zaidi. Ikiwa matendo madogo ana ubora mkubwa mbele ya Allah kwa sababu ya ikhlas yake, vipi mwenye matendo mengi na iko na ikhlas? Bila shaka atakuwa na ujira uliokuwa mkubwa sana. Hadha fihi dalala ala anna al-ikhlasa wa in kana qalilan faqad yunajji Allahu bihi sahiba. Hili linatuonesha wazi wazi kwamba mtu mwenye matendo machache akawa na ikhlas, Allah atamuokoa mwenye hiyo kalima tauhidi kupitia hiyo kalima tauhidi ya ikhlas yake. Wa yukaffiru anhu jamia dhunubi wa sayyiati, pia Allah atamfutia madhambi yote na makosa yote, Allah atamsamehe. Wa annahu idha fuqida al-ikhlas fala faidata min kathrati al-a'mal, ikhlasi ikikosekana hakuna faida ya matendo mengi. Unasali sana, unatoa sadaka sana, umeenda kuhiji, umefanya umra nyingi sana, lakini hauna ikhlas kwenye matendo yako. Habaa manthura, ni vumbi lenye kupeperuka, hakuna faida hata moja mbele ya Allah, havikusaidii chochote. Unakokota, unapelekwa motoni, unasikia maamuma anakuambia Sheikh, naona unaenda motoni. Sheikh hakuwa na ikhlas, alikuwa anatusalisha ili apate sifa mbele ya wanawake kwamba sauti yake ni nzuri ya kurembesha. Kwa hiyo ikhlas ni jambo la muhimu sana. Akasema Sheikh, wa bayanu dhiddihi alladhi huwa shirki. Pia msingi mwingine, huyu msingi wetu wa kwanza ni kufanya ikhlas kwenye dini ya Allah na kuibainisha kinyume cha tauhid ambacho ni shirki. Kinyume cha tauhidi ni shirki. Tauhidi ni kumpokesha Allah, kinyume chake ni kufanya shirki, ni kumwabudu Allah ukamchanga na vitu vingine, ukamchanga na viumbe vingine. Fatauhidu wa ifradullahi bil ibada, tauhidi ni kumpokesha Allah kwa kumwabudu. Wa shirki huwa sarfu shay'in min anwa'i al-ibadati li ghairi Allah azza wa jalla. Shirki ni kitu gani? Sarfu shay'in, kugeuza kitu, min anwa'i al-ibada, kunako aina za ibada, li ghairi Allah, ukakigeuzia kinyume na Allah subhanahu wa ta'ala, ukakigeuza kinyume na Allah subhanahu wa ta'ala. Kadhabhi, kama vile kuchinja. Mtu ukichinja kinyume na Allah, hii inakuwa shirki, inakuwa shirki. Suala linakuja, nanunua kuku, hii kuku naichinja kwa ajili ya jini, ni shirki sio shirki? Ni shirki sio shirki? Ni shirki. Nielewe Kiswahili, narudi tena. Nanunua kuku, hii kuku naichinja kwa ajili ya jini, ni shirki sio shirki?
Shirki.
Shirki. Vizuri. Nanunua kuku naichinja kwa ajili ya aljamaa wa msikitini, ni shirki sio shirki? Tofauti iko wapi?
Tofauti ipo
Iko wapi tofauti? Nirudie tena au mnielewe?
Tushasikia tofauti ipo.
Ehe,
Kama utachinja ajili ya jamaa, tunachinja wale watakula, lakini jini ukichinja ajili ya jini itakula
majini hayali.
haya sijui, lakini hatuona
Mtume anatuambia mifupa ni chakula cha majini.
kula, lakini hatuoni kama wanakula.
Lakini Mtume kisha tuambia, tunaamini Mtume alituambia mifupa ni chakula cha majini.
Kama hakuli tunaona kama analijamaa wanakula, tunaona,
Naam? Sawa. Mtume alituambia mifupa ni chakula cha majini. Kwa hiyo sisi tunaamini kwamba majini yanakula ama tuamini?
tunaamini.
Haya.
Chinja
Majibu hapo sasa. Ili swala nimeliuliza kwa sababu washirikina ndio wanapendaga masala ya hivyo. Ukimwambia kuchinja kwa ajili ya majini ni shirki, na anakuambia mimi ninachinja kuku kwa ajili ya mgeni. Ndio hoja zao zenye wanapendaga kuja nazo. Anakuambia ni Kiswahili kimoja, tofauti iko wapi? Tofauti inakuja hapa. Unapochinja kwa ajili ya majini, unapochinja kwa ajili ya majini, majini malengo yao yenyewe hayataki zile nyama. Majini hayataki zile nyama. Majini yenyewe yanataka tu umwage damu kwa ajili yayo. Lakini nikichinja kitu kwa ajili ya hawa wanadamu ni takriban nawapatia wanadamu. Wanadamu wenyewe hawataki nimwage ile damu. Lakini ikiwa aljamaa watasema hivi, mwaga damu kwa ajili yetu, shirki. Sijui kama naelewa kwa Islam. Nikisema hivi na mwaga damu kwa ajili ya aljamaa, shirki. Lakini ninachinja hichi kichinjwa kwa ajili ya takrima ya aljamaa, inajuzu. Nachinja hichi kichinjwa kwa ajili ya takrima ya majini, haijuzu. Hautoona penye anakula kama kisi mzee amesema, ameshindwa tu kusimamia hoja yake. Bali majini malengo yao ni damu. Kwa hiyo tuwe makini hapo. Wanadhir, na kuweka nadhiri, kuweka nadhiri. Wadua, na kuomba. Dua zote inabidi tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala. Ukimuomba kinyume na Allah inakuwa, tunakubaliana, inakuwa shirki. Suala linakuja, suala linakuja. Naenda kwa mzee wangu, mzee, nakuomba unionyeshe kwako. Mzee akanionyesha kwake. Ni shirki sio shirki? Naam, sinishaomba, sishaomba. Tumesema dua, ukiomba kinyume na Allah ni shirki. Kweli uongo? Kweli uongo? Kweli. Mimi nimemuomba mzee, mzee nakuomba unionyeshe, kama kisinaambia hivi, ewe Allah nakuomba kitu fulani, mzee nakuomba kitu fulani. Tofauti iko wapi? Angoja wengine wajibie kwanza.
tofauti ipo je?
Iko wapi?
Kama mtu ameomba, ameniomba nikuoneshe kwangu, lakini kwa kumwomba Mungu ni kama dua.
Naam.
Mimi kwangu sio dua. Ukiniomba nikuoneshe nikuelekeze. Lakini kwa Mungu ni dua.
Dua ni Kiarabu, kwa Kiswahili maana yake kuomba.
Maombi.
Maombi. Dua ni maombi.
Lakini maombi ya kuomba binadamu na Mungu tofauti.
Iko wapi tofauti?
Kwanza
Ewe Allah, sikiliza. Ewe Allah, nakuomba unielekeze mke mwema. Mzee wangu, nakuomba unielekeze mke mwema. Tunasema ajabu. Hivi ndio kisi wanakujaga hao jamaa, wanakuja na shubha kama hizi ili wakupoteze. Uone kama wenye wanafanya ni vitu vya haki. Falmuhimu, kumuomba Allah ndilo linalohitajika. Kumuomba mwanadamu kupo aina tofauti. Ukimuomba mwanadamu kitu ambacho hana nacho uwezo ni shirki. Ukimwomba mwanadamu kitu iko nacho uwezo sio shirki. Mfano, ambia mzee wangu nipe pesa. Pesa anaweza kazinipa, si ndio hivyo? Sio shirki kwa sababu ni kitu iko nacho uwezo. Lakini nikimwambia hivi, mzee wangu nakuomba unijalie niweze kupata mtoto, hii ni shirki kwa sababu mzee hana uwezo wa kuniruzuku mtoto mimi. Kwa hiyo kumuomba mwanadamu ambacho hana nacho uwezo ni shirki. Kumuomba mwanadamu ambacho yuko nacho uwezo sio shirki. Nimeeleweka Waislamu? Nimeeleweka? Ambaye anapaswa kuombewa kila kitu ni Allah subhanahu wa ta'ala. Akasema Sheikh, walistighathati. Alistighatha katika lugha ya Kiarabu kuna maneno mawili, alistighatha walisti'ana. Alistighatha walisti'ana, vyote maana yake kuomba msaada. Alistighatha ni kuomba msaada, alisti'ana ni kuomba msaada. Lakini alistighatha ni kuomba msaada wa kuondolewa matatizo. Ni kuomba msaada wa kuondolewa matatizo. Naenda kwa mzee wangu naambia mzee, mimi kwa kweli nina matatizo nyumbani kwangu, sina pesa ya kulipa nyumba, naomba uniondolee haya matatizo. Ni shirki sio shirki? Ni shirki sio shirki? Kwa nini sio shirki? Yuko nacho uwezo. Unaona? Hii ndio tauhidi inakwenda hivi. Yuko nacho uwezo ndio maana sio shirki. Lakini hana nacho uwezo. Mzee, kwa kweli mke wangu mimi kuzaa imeshindikana, nishatumia dawa zote, nishakwenda kwa waganga wote imeshindikana, naomba unisaidize mke wangu apate kuzaa. Ni shirki sio shirki? Shirki. Kwa nini? Hana uwezo wa kumweka mtoto ndani ya tumbo la yule mama. Sijui kama tunaelewana Waislamu. Hii ndio tauhidi. Watu wengi tunakoseaga kwenye tauhidi zetu. Mtu anaenda zake kule kwenye kaburi, anaenda kwenye kaburi, anaomba yale makaburi. Ni shirki sio shirki? Kwa nini ni shirki? Kwa sababu yale makaburi hayana uwezo wa kumsaidia matatizo yake, hayana uwezo ya kukidhi haja zake. Ila akhiri anwa'i al-ibada, na ibada zingine zote ambazo mtu kiziweka kinyume na Allah inakuwa shirki. Hadha huwa shirki, hii ndio shirki. Wa shirku al-maqsud huna, na shirki ambayo sisi tunakusudia hapa, ashirku fil uluhiyya, ni kufanya shirki katika ibada, ni kufanya shirki katika ibada. Ama shirku fi rububiyya fa hadha ghairu mawjud. Ama shirki katika rububiyya hii haiwaki. Bimaana nini maana yake? Tauhidi zipo tatu. Pako tauhid al-uluhiyya, at-tauhid ar-rububiyya, at-tauhid tauhid al-asma'i was-sifat. Tauhid al-uluhiyya ni tauhidi ya kumwabudu Allah. Tauhid ar-rububiyya ni kumpwekesha Allah katika masala ya uumbaji. Tauhid asma'i wa sifat ni kumpwekesha Allah katika sifa zake na majina yake. Tauhid ar-rububiyya ni kujua kwamba vile Allah ndiye aliyeumba. Hivi kuna mwanadamu ambaye anaweza akasema kwamba sio Allah aliyeumba? Kila mwanadamu anakubali kwamba Allah ndiye aliyeumba. Na kafiru ukimuuliza nani aliumba, atakwambia Mungu ndiye ameumba. Sawa? Lakini kwenye tauhidi ya ibada, kumwabudu Allah ndio pako matatizo.
Kuna wenye wanaabudu masanamu, kuna wenye wanaabudu ng'ombe, kuna wenye wanaabudu moto, wahaluma jarra na mengineyo tu mengi sana. Kwa hiyo tauhidi ambayo sisi tuko tunazungumzia hapa ni tauhid al-uluhiyya. Fal-umamu kulluha muqirratun bi tauhid ar-rububiyya tirara, umma wote unaikubali tauhid ar-rububiyya, unaikubali tauhid ar-rububiyya. Lam yajhadhu illa man tadhahara bil inkar, hakuna anayepinga tauhidi rububia isipokuwa ambaye anayetaka kujifanya mkaidi na mbabe peke yake. Lakini hata kama anaikataa, ila ndani ya nafsi yake anakiri kwamba hii dunia yupo aliyeiumba, anakiri hii dunia yupo aliyeiumba. Akasema Sheikh rahimahullah Muhammad ibn Abdul Wahhab rahimahullah, wa kaunu akthari alqur'ani fi bayani hadha al-asli min wujuhin shatta bikalamin yafhamuhu abladul amma, kwamba Qur'ani yote nzima imebainisha msingi wa tauhidi, ikabainisha wazi wazi kwa njia tofauti, kwa maneno tofauti ambayo na asiyekuwa msomi atalijua hilo jambo. Mfano, Allah subhanahu wa ta'ala anasema wa'budu llaha wala tushriku bihi shay'a, muabuduni Allah na wala msimshirikishi na chochote. Hivi haya maneno muabuduni Allah na wala msimshirikishi na chochote yanahitaji kwenda kwa masomo? Eti uende kwa masomo ambie naye mwalimu, mimi kabisa haya maneno muabuduni Allah na msimwabudu na chochote sijayafahamu. Allah alikuwa anakusudia nini hapo? Ushakasema anauliza hilo swali. Na ambaye hakwenda kwa masomo anaelewa tu kwamba hapo anatuambia tumwabudu Allah yeye mwenyewe. Qur'ani imeweka wazi, haihitaji kwenda kwa masomo wala nini, liko wazi kabisa kwamba Allah peke yake ndiye anastahili kuabudiwa. Hal hadha kalamun ghamidun? Je, haya maneno yamefungwa? Hayako wazi? Haya maneno yamefungwa? Hadha alawamu yafahamuna, haya maneno na wale maamuma wenye hawakuisomaga alif bata wanayafahamu maana yake. Waabudullah wala tushriku bihi shay'a, muabuduni Allah wala msimshirikishi na chochote. Kila mtu anaelewa. Yafahamuna min hadhihi alaya al-amra bil ibada, ndani ya hii aya wanafahamu kwamba vile Allah anawaamrisha wamwabudu. Wanahi ani shirki, pia wanafahamu kwamba vile Allah anawakataza shirki. Hapa tu chenye mtu utaenda kusoma, utaenda utake kujua shirki iko vipi, ziko aina ngapi, hicho ndio utaenda kusoma. Lakini moja kwa moja kila mwanadamu anaelewa kwamba vile hapa Allah anatuambia tumwabudu, tusifanye shirki. Kila mtu anajua hivyo. Anasema Sheikh, walau annahum lam yataallamu, hata kama hawakwenda kusoma, yaarifuna hadha min lughatihim, wanayajua haya maneno kupitia lugha zao. Akija mtu akakwambia kwa Kiswahili muabudu Allah, utaelewa maana yake muabudu Allah. Yaani lugha yoyote yenye atakwambia yeko, utaelewa tu kwamba hapa mimi naambia ni muabudu Allah na niache shirki. Hilo litaeleweka. Hii aya, hadhihi aya wahida, hii ni aya moja. Wal Qur'anu mamlu'un min mithli hadha, na Qur'ani nzima imejawa na aya nyingi sana. Mfano wa hii ni moja tu, shekhe katupigia mfano. Lakini sasa sikitiko lenye shekhe anatuambia, hadhihi alayat yamuruna alaiha wa yaqrauna. Hii aya kama hizi watu tunaisoma Qur'ani, utasoma hizi aya, inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa abudu Allah wa la tushriku bihi shay'a wama umiru illa liya'budu Allah mukhlisina lahu din hunafa wa yuqimu sala wa yutu zaka. Hizi aya mtu unazisoma unazipita na huko unazisoma, lakini la yufakiruna fiha, la yufakiruna fiha, lakini watu hawazitafakari, watu hawazitafakari. Na hili ni sikitiko likubwa sana ambalo limekumba leo jamii, maamuma, maimamu, maustadhi, hata na baadhi ya mashekhe. Tunaisoma Qur'ani mujarradul qiraa, tunaisoma tu, Tunaisoma tu ionekane kwamba tumesoma. Mtu anaweza akachukua mashafu akaanza mwanzo wa suratul Fatiha mpaka suratul Nas, anakwambia nimehitimu mashafu yote nzima. Ya Allah as'aluka madha istafatta min, umestafidi nini katika mshafu yote mzima umemaliza? Ipata thawabu, ndio jibu atakwambia nipata thawabu. Haka thawabu. Afala yatadabbaruna alquran, hivi hawaisomi Qur'an kwa kuizingatia? Soma Qur'an utapata thawabu, lakini sio ndio malengo upate thawabu. Malengo ni kusoma aya za Allah, tafakkar fiha, zitafakari Allah anakusudia nini hapa, kwa nini Allah amesema hivi, Allah amewaangamiza aje nyumati zilizotangulia, ili na wewe usiji kufanya yale walioyafanya wakaangamia, ikawa sababu ya Allah kukuangamiza. Ila anaweza akakaa imamu akatusomea suratul Fatiha yote nzima, yeye mwenyewe imamu haitafakari alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim mpaka mwisho, lakini hatafakari hii suratul Fatiha ina maana gani, hii suratul Fatiha imepangwa kwenye mfumo upi, hii suratul Fatiha inatuelekeza mambo gani, hii suratul Fatiha inatulingania sisi tuwe watu gani, hii suratul Fatiha inataka sisi tujishike aje mbele ya Allah. Hatupo. Mamu, maimamu, mashekhe, tunasoma tu, tunasoma. Imamu akiwa na sauti yake nzuri, kuna mtu analiaga ajili ya sauti nzuri. Sio kila mwenye kulia tena kwa ameelewa maana ya Qur'ani, la. Kuna mtu amirembesha sauti yake inamlazimu kulia. Unasikia huku nyuma maamuma ati la, imamu ana imani kweli. Imani gani? Imani gani Sheikh? Sauti yake ndio imempelekea kulia. Wallahi, kuna mtu kutokana na sauti yake jinsi ilivyo inamsababishia kutoa machozi. Kuna maamuma wengine huku nyuma kwa sauti uzuri wake anamsikia shekhe wake kalia, naye anashusha machozi, lakini hatujaelewa nini maana ya zile aya. Nini maana ya zile aya? Kwa kweli, kama lau tungelikuwa tunaisoma Qur'an bitafakkur, kwa kuitafakari sawa sawa, Suratul Fatiha peke yake ingekuwa inaliza watu hapa. Suratul Fatiha peke yake ingekuwa inaliza watu, ila tuko wapi? Nafsi zetu zishakakamaa, zishakakamaa, zinahitaji kusafishwa. Nyoyo zetu zinahitaji kusafishwa. Wakati gani utakaa hapa uisome Qur'ani uitafakari, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, na wewe uko zako na programe ya kwenda kufanya maasi baada ya sala? Hiyo Qur'ani utaitafakari wakati gani? Hamna, hamna. Hakika waaminifu zinaposomwa aya za Allah subhanahu wa ta'ala zinawazidishia imani, nyoyo zao zinatetemeka. Ila wako wapi? Hizi zama zetu wako wapi? Mtu unamsomea aya huko, unampa aya, unamaliza aya, yeye mwenyewe anafikiri kwamba sadaqallahu alazim. Ameshafanya kosa, unampa aya ya kumuonesha kosa lenye anafanya, unamaliza kumpa aya, anakuambia sadaqallahu alazim. Unatazama, unaona hii dunia tuko tunaenda wapi ya Rabbi? Tuko tunaenda wapi? Pana haja nafsi zetu tuzirejeshe kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo Sheikh anakuambia watu wanasoma tu, hawatafakari aya za Allah subhanahu wa ta'ala. Wa'budu Allah wala tushriku bihi shay'a, muabuduni Allah na wala msimshirikishi na chochote. Mtu anaijua hii aya, lakini unakutana mtoto anakuja, mtoto anaanguka chini, unasikia mzazi anakimbilia kusema mtume, mtume akusaidie nini? Mtume akusaidie nini? Hayuko hapa, yuko zake kaburini, akusaidie nini ye mtume? Haya pia katika maneno ambayo yamekushaga zagaa, watu wengi wanayakosea. Wahum yaqulun, watu wanasoma hii aya Muabuduni Allah na wala msimshirikishi kwa chochote. Unasikia mtu anakuambia ya Aliyu, ya Husainu, ya Badawiyu, ya Tijani, ya Abdul Qadir. Mashia sio mbali, tarehe 10 Ashura Ijumaa ndo zao, wanajipiga vifua, wenye kujipasua wanajipasua, wanajichana, eti ndo uchungu wa kumpenda nani? Kumpenda Hussein. Eti ni uchungu wa kumpenda Hussein. La, Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam anatuambia laisa minna man latama alkhududa wa shaqqa aljuyuba, haiko pamoja na sisi man latama alkhududa, yule mtu ambaye yuko kwenye matatizo anajipiga makofi, anajishika mkichwa, mimi na matatizo, baba yangu amefariki, huyu haiko pamoja na sisi. Wapo Waislamu wanafanyaga hayo mambo. Mtu amefiliwa anajipiga makofi, anajipiga piga mkichwa wakati wa matatizo, sio katika mwenendo wetu. Hii ni katika mila ya Mashia. Laisa minna man latama alkhudud, hayuko pamoja na sisi yule ambaye atakayejipiga piga makofi wakati wa matatizo. Washaqa aljuyub, na akachana chana manguo. Kuna mtu wakati wa matatizo anakokota nguo yake anaivuta kweli, huyo hayuko pamoja na sisi. Wadaa bidaa waljahiliya, na akaomboleza kwa mawito ya kiujinga, yale ya kusema baba amekwenda, baba ndo alikuwa tegemeo, tuna la hadha, haya hayafai hata kidogo katika mwenendo wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndo Mashia tarehe 10 Ijumaa watajipiga kwenye vifua, wanajichana wa kujichana. Uone sasa majanga sasa pale penye walipokuwa na akili, wamoja wana akili, wengine hawana akili. Wale wenye hawana akili wale wanajipigaga, wanajipasua, wanatoka madamu. Kisha wale wenye akili wale wao hawajipasuaki. Sasa wanajipigaga kwenye kifua, tena wanajipiga kweli. Ule mwenye anajipigaga mkifua kweli sawa sawa, hana akili. Akili mwenye akili anatoaga mkono wake kwa anauleta na spidi, akifikisha hapa anaupunguza, hapa anarudisha tena, analeta anaweka hapa, analeta, akifikisha hapa anapunguza. Sasa kwa kuwa iko karibu ya kavu hapa kwenye mic, unasikia nikitoa huku naleta, nikigonga hapo unasikia sina gonga, mtu anasikia kama vile nimejipiga kweli, kumbe sio hivyo. Anatoa na spidi, akifikisha hapa anapunguza, anarudisha tena na kwenda huku anakaa ya Husaini, ya Husaini. Hadha shirk, haya mambo hayafai. Sijua wengine wanaoita matijani, sijua kina Abdul Qadir, ni masufi. Abdul Qadir al-Jilani au al-Jailani. Huyu Abdul Qadir alikuwa mwanachuoni wa Ahlus Sunna wal Jamaa, alikuwa mwanachuoni wa Ahlus Sunna wal Jamaa. Lakini masufi wale watu wa Buyenzi barabara 20 au pale Buterere kule, wale wenye wanajitaga mashafi, wale wanajitaga mashafi. Pasenti kubwa ukimsikia mtu anakuambia mimi ni shafi kwa hapa kwetu Burundi, jua kwamba ni sufi, ni mtu wa maulidi. Masufi ndio unasikiaga wanamuita Abdul Qadir, wanamuitaga Abdul Qadir. Sawa. Wakati wa matatizo yao, wakati wa nyimbo zao, ndio utasikia wanamuimba wakisema Abdul Qadir al-Jilani, Abdul Qadir al-Jailani. Na ilhali Abdul Qadir yuko mbali na wao, mbali sana, mbali sana. Kuna wakati utasikia wanasema Abdul Qadir al-Jailani, ila mara nyingi hawapendagi kulitumia jina lote, maana huyu anaitwa Abdul Qadir al-Jailani au Abdul Qadir al-Kailani. Sawa. Wale wa jamaa wakati watakuwa kwenye dhikri zao utasikia tu akikwambia hivi, Jailani waliyullah, Kailani waliyullah. Wengine wako wapi tunaenda? Umoja anaika tu mwingine anaika Jailani waliyullah, Kailani waliyullah, Jailani mpaka mwisho. Unamwita kusaidia nini Jailani kwa zake kaburini? Kailani unamwita kusaidia nini? Akusaidie nini? Sawa.
Haya mambo yote hayafai, hayafai. Haya yote ambayo tuko tunasema lazima watu tuombe kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wako na nyingine ambao wanapendaga kusema madadi ya Jailani, madadi ya Jailani, aghithna ya Jailani, aghithna ya Jailani, madadi ya Jailani. Tunaomba msaada wa nguvu ewe Abdul Qadir al-Jailani, tuondolee shida zetu na matatizo yetu ewe Jailan. Akusaidie nini huyu Jailan? Haya yote ni katika shirki, hayafai hata kidogo, hayafai. Kwa hiyo watu tuwe makini na yale ambayo tunayoyafanya, tuwe makini sana. Unasikia mtu anakwambia wako na ingine kaswida yao wanasema Allahu Allah ila wal khalqi ya Allah ajib du'aana bijahi ahmada ajib du'aana ya mustajiba bila radin wala didin wala jafa ya rabbana ya rabbana ighfir lana fima mada. Allahu Allah ila wal khalqi ya Allah, ewe Mola, ewe Allah, ewe Allah muumba wa viumbe, ajib du'aana bijahi ahmada, tujibie dua yetu kwa kupitia cheo cha Muhammad kikusaidieni. Cheo cha Muhammad kikusaidieni. Cheo cha Muhammad kikusaidieni. Hapo unajua pana mtu atajiuliza umeyajua aje hayo. Alhamdulillah, nilikuwaga sufi kabla sijasoma tauhidi. Nilikuwaga sufi kabla sijasoma tauhidi. Nilikuwa msomaji wa vitabu, ndio maana mpaka leo bado vingaliki mkichwa wenye nilikuwa nimeshahifadhi vitabu vyao. Ndio maana wazee wakanishtua kitu na wajua vizuri shiriki wanazozifanya nazijua vizuri. Allah awaongoze na wao walete kwenye haki. Haya, kwa hiyo watu wanafanya shirki, wao unajua kwamba vile uko kwenye masala ya ibada, lakini maneno yao yenye wako wanazungumza mle ndani shirki tupu, shirki tupu. Wanakwambia eti Uwaisul Qarni huyu ndiye aliyempeleka Mtume Mi'raj, alimweka kwenye mabega yake akampandisha mpaka mbinguni. Tunajua sisi wote kwamba aliendaga na Burak farasi. Kisha leo ndio anatuambia eti Uwaisul Qarni ndio alimpeleka kule. Huyu ni ujinga ya akhi. Yasrukhuna wa yasihuna wa yunaduna bi'a'la aswatihim, wanawaita hawa kwa masauti yao ya hali ya juu, ya fulani ya fulani wa fulani, hadha mayit. Huyu fulani mwenyewe pekee kwa anaitiwa amesha kufa zake zamani, kisha kufa, kisha kufa. Wa hadha alladhi yunadi almayit wa yasrukh rubama annahu yahfadhu alquran, na huyu yahfadhu alquran bilqiraati sab'a wal ashr, na huyu mwenye yuko anapiga kelele anawaita wa maiti, huenda amehifadhi Qur'ani kwa qiraa zote, kwa qiraa zote 10. Tukisema qiraa tunakusudia vile visomo vya Qur'ani. Visomo vya Qur'ani viko tofauti. Kuna mtu unaweza kumsikia akwambia alhamdulillahi rabbil alamin, mwingine ukasikia anakuambia alhamdulillahi rabbil alamin. Zote zinakubalika katika qiraati. Kuna mwanaweza akakwambia fasi ya alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin, kingine kisomo ghairil maghdubi alaihim waladdallin, zote zinakubalika, alaihim waladdallin, vyote ni katika visomo tofauti. Mtu amehifadhi hivi visomo vyote, lakini anaikekwa anapigia kelele maiti. Maiti iko matatizo yake mle kaburini, hajui majanga yenye ameshakafanya duniani, yuko anaadhibiwa, unaenda kumwongezea fujo zingine.
Unajua mzazi ameiko na stress kukazi huko, ameharibu vitu vya watu, amepoteza pesa, alafu anakuja nyumbani ameikaa, kisha katoto kila wakati papa papa papa, kakiwa karibu yake anaweza kakaweka kofi, au kama hakako karibu ataambia mamake, nitolee mtoto wako hapa, nitolee fujo. Sasa yule wa kaburini yuko matatizo yake, unaenda kumpigia fujo tena, unaenda kumpigia fujo. Na ndio maana tunasemaga hakunaga dua inaitwa alalbadri. Alalbadri ni ushirikina. Hakuna dua inaitwa alalbadri. Siku moja akikumbukaga nitakuja nacho kitabu nikiwaonesha. Nitakuja nacho kitabu nikiwaonesha. Sipigage alalbadri. Sipigage alalbadri. Ni vitabu nibakiaga navyo ili nipate kisi nitakuwa na wagonga jamaa, kwa sababu navijua, nimevidiriki. Hakuna cha watakuja kundanganya wanaambia eti ni dua al-Badri. Hakunaga dua inaitwa al-Badri, ni ushirikina. Wanakuwa kwa wanaomba wale masahaba waliofia kwenye vita ya Badri, kisha wanakuja kuambia eti tunafanya dua al-Badri, hii ni dua kubwa sana hii. La, dua kubwa gani? Dua kubwa gani? Wako na kitabu kinaitwa Al-Jawshanul Kabir. Al-Jawshanul Kabir. Kwenye hichi kitabu kina majina ya maajabu. Ukiwauliza wanakuambia ni majina ya Mungu. Majina ya Mungu mbona hayamo ndani ya Qur'ani? Mmoja akanambia haya ni majina aliyopewa Nabii Daudi. Umeyajua aje na hakuna hadithi imezungumzia hilo jina kwamba nilipewa Nabii Daudi? Eti soma kijana, soma. Soma. Ukisoma utaelewa. Soma. Allahu musta'an. Allah tuongoze kwenye haki. Wayujawiduhu tajwidan munqati'an nadhir, mtu anaipendezesha tajwidi yake, anaisoma Qur'ani vizuri, lakini yuqimuhu iqamata sahmi, lakini anainyoosha au anaisimamisha msimamo wa mshale kwenye upindi wake. Umeshaweka pale upindi, umeweka mshale, ukiwacha unafyatuka tu, haujui hapo unapokwenda, ndio umeutumana. Kwa hiyo na Qur'ani na hawa jamani hivyo hivyo. Mtu amehifadhi Qur'ani lakini maadhalika hajui kile ambacho yuko anakisoma. Anafanya shirki tena baada ya hayo. Anafanya shirki baada ya hayo. Anasema Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah, Ibn Qayyim al-Jawzi rahimahullah, Al-Qur'anu kulluhu fi tauhid, Qur'ani yote nzima iko kwenye tauhid. Li'annahu imma amrun bi'ibada, kwa sababu ima Qur'ani iwe ni maamrisho ya kufanya ibada kumwabudu Allah, wa tarki shirki, na kuacha shirki, wa imma bayanun lijazai ahli tauhid, au iwe ni kubainisha malipo ya watu wa tauhid, wa jazai ahli shirki, na kubainisha malipo ya washirikina, wa imma fi ahkami alhalal wal haram, au Qur'ani itakubainishia hukumu za halali na hukumu za haramu. Wa hadhihi min huquqi tauhid, na haya yote ni katika haki za tauhid. Wa imma qasasun ani rusul wa umamihim, au taikutana Qur'ani na kuzungumzia visa vya mitume na nyumati zilizotangulia. Wama hasala bainahum min alkhusumat, na magomvi yaliyojiri baina ya mitume na nyumati zilizotangulia, kwamba ilikuwa ni tauhidi na shirki. Hawa wanafanya shirki, wa mitume wanawapiga vita. Wa hadha jazau tauhid wa shirki, haya ndio malipo ya tauhidi na shirki. Ukifanya tauhidi utalipwa vizuri, ukifanya shirki utalipwa vibaya. Falquranu kulluhu tauhid, Qur'ani yote nzima ni tauhid, min awwalihi ila akhirihi, mwanzo wake hadi mwisho wake. Wa maa hadha yaqrauna hadha alquran, na haya yote watu wanaisoma Qur'an, wa hum muqimuna ala shirki alakbar, na huku bado wanafanya shirki kubwa. Mtu anasoma Qur'an lakini mshirikina kama yeye hakuna. Wale masufi wale wanafanyaga shirki hawakwambii kwamba ni shirki, wanakwambia tuko tunamlilia Allah, tuko tunamlilia Allah. Afu wala ukienda kumwambia Sheikh, mimi nina matatizo kwa kweli, mtoto wangu kila akilala analala anashtuka anapiga piga kelele usiku, eti basi nakubidi ununue mbuzi kisha tumlilie Allah, inabidi tumlilie Allah kisha utoe sadaka ya mbuzi.
Tazama sio kumlilia Allah sasa hiyo. Allahu musta'an. Ushirikina mtupu. Eti wako wanamlilia Allah, bal wanamlilia shaitan, hawamlilii Allah subhanahu wa ta'ala. Watu wanajua kwa wanafanya ibada, kumbe wako wanafanya shirki. Allahu musta'an. Min awwalihi ila akhirih. Wayaqulun, kisha wanasema la ilaha illa Allah. Huku utawasikia wakisema la ilaha illa Allah, wala ya'maluna biha, lakini la ilaha illa Allah hawaifanyii kazi. Hum fi wadin, wao wako sehemu fulani, wako kwenye bonde fulani. Walquran wa la ilaha illa Allah fi wadin akhar, na Quran na la ilaha illa Allah viko upande mwingine. Inama hiya lafdhun ala lisani faqat, wanaitamka kwenye ulimi tu, la ilaha illa Allah bas. Waislamu, hili jambo mwendage mkalichunguzi. Hakunaga watu wa maisha mabovu kama washirikina. Hakunaga watu wa maisha mabovu kama washirikina. Pale ambapo na sisi akili zetu zinafika zinakuwa finyu, unamfuata yule yule, unamwambia tu unatafuta maisha mazuri. Tutumie kwanza akili, tuache hata dalili. Akili kwanza. Anaishi nyumba ya kupanga, kisha wewe unamwambia nataka unifanyie dua nipate parcel. Hivi pana ujinga kushinda huyu kweli? Akienda sehemu anajipakiza, kisha unaenda kumwambia nifanyie dua nipate gari. Waislamu, tutumieni akili wallahi. Tuache kwanza hata dalili. Twende kwanza kwenye akili. Tunasikia akili inakubali. Wewe mwenyewe unakuja ufanywe kisomo, umependeza kumshinda huyo mganga. Kwa nini asijifanyie kisomo kwanza yeye apate mali apendeze? Kwa nini? Haya matatizo haya. Lau tasalu wahida minhum, ukimuuliza mmoja au masufi, ma maana la ilaha illa Allah, nini maana la ilaha illa Allah? Laqala laka la adri, atakwambia sijui maana yake ya uhakika. Ana lam ata'allam, mimi sijasoma. Ndio hoja hiyo. Mtu akwambia mimi sio shekhe. La ilaha illa Allah inahitaji shekhe, inahitaji shekhe. Awa la ilaha illa Allah maana yake ni mimi sio shekhe bwana, mashekhe wako hapo, mwaulize mashekhe. Hii haihitaji cha ushekhe, hii inamuhusu kila Muislamu. Kila Muislamu la ilaha illa Allah inamuhusu aijue. Hakuna cha ushekhe, hakuna cha umamuma kwenye la ilaha illa Allah. Tungikwambia pita mbele tutolee hutuba ya Ijumaa, mashehe wako. Unapoulizwa maana la ilaha illa Allah, utasikia nakwambia mimi sio shekhe, mashehe wapo. Lakini ukileta hukumu ambayo iko kinyume na hukumu yake yeye wenye yeye anataka, wako na kauli hata kwambia mzee, sikusoma lakini hautonidanganya. Allahu musta'an. Wallahi jamii miteketea Sheikh, jamii miteketea. Maamuma huyo hata alhamdu hajui kuisoma. Wallahi anakwambia sikusoma lakini hautanidanganya. Wallahi jamii nasikitisha. Jamii nasikitisha Sheikh. Ukimuuliza la ilaha illa Allah, mimi sio Sheikh. Mashekhe wako pale. Si mwenda mnatuambia tuulize wajuzi. Sasa kwenye mambo mengine mbona husemi tuulize wajuzi? Unakimbilia sikusoma lakini hautonidanganya. Matatizo wallahi. Fanaqulu lahu, tunakwambia idhan anta taqulu la ilaha illa Allah wala ta'lam ma ma'naha. Kwa hiyo wewe unatamka la ilaha illa Allah lakini haujui maana yake. Hal hadha yaliqu bil muslim? Hivi kweli hali kama hii inapendeza kwa Muislamu? Muislamu mzima haujui maana la ilaha illa Allah na unajiita kwa Muislamu kwa baba na mama, unajipiga kwenye kifua. Huu ni musiba ambao tuko nao. Taqulu kalama la ta'rif ma'nahu, unatamka maneno sio yajua maana yake. Wala tahtamu bihi, wala haujihitamu na hayo maneno. Au taqulu sami'tu an-nasa yaquluna shay'an faqultu, au utatwambia mimi nasikiaga watu wanasema hivyo Huyo ni mtu, huyo ndo afadhali kidogo. La ilaha illa Allah maana yake nini? Utasikia anakuambia sijui, hivyo hivyo sijui, lakini nasikiaga wanasema hivi. Wana ni wanasema? Nasikiaga wanasema hivyo, wana ni? Na hapa ndo utakutana pako baadhi ya maamuma akitaka kuuliza swala, unasikia anakuambia hivi, Sheikh, wanatuambia, wanani wanakwambia? Wanani wanakwambia? Au unasikia anakuambia sasa kuuliza swala, niko na swala. Wanasemaga eti wanani wanasemaga? Wanani wanasemaga? Hajui hata wenye wamesema huyu ni nani, hatujali atoa wapi. Anasema Sheikh, mithlama yaqulu almunafiqu fil qabri idha su'il, hivyo ndivyo wanafiki watakavyosema kwenye makaburi pindi watakapoulizwa. Wakiulizwa suala utasikia sami'tu an-nasa yaquluna shay'an faqultu, nimewasikia watu wanasema hivi na mimi nikasema kama kisi wanavyosemaga. Mujarradu muhaka, kunukutu, wananukunukutu. Ndio maana Allah anasema wa mathalu alladhina kafaru kamathali alladhi yan'iqu bima la yasma' illa du'aan wa nidaa summun bukmun umyun fahum la ya'qilun. Mfano wa hawa wafuata kumbo, hawa wafuata kumbo, mfano wao ni mfano wa wale waliokufuru. Yani mfano wa wale ambao waliokufuru ni mfano wa mtu ambaye yuko anapiga kelele kwa asiyesikia. Unamwona mtu bubu, mtu kiziwi, mtu kiziwi, kisha unaenda mbele yake huko unamwambia we hauna akili. Anakusikia? Hakusikii. We utakufa maskini. We na yeye ataona nani mwewe? Ndo Allah anatuambia kamathali alladhi yan'iqu bima la yasma' illa du'a wa nidaa, ni mfano wa mtu ambaye anayepiga kelele kwa bubu au anapiga kelele kwa mtu asiyesikia, isipokuwa tu mtu atasikia nini? Sauti tu ndio mtu atakaa anasikia. Anasikia tu kabla anapiga fujo, lakini asikii uko anasema kitu gani. Summun, hao ni viziwi, hawasikii. Bukmun, hawasemi, ni mabubu. Umyun, ni vipofu. Fahum la yaaqilun, hawana akili. Wale wafuata kumbo hawataki kuisoma dini, kila kitu akisikia tu huyu amesema na yeye anakwenda hivyo hivyo. Ndio majanga tuko nayo leo. Kuna mtu kwenye stati yake atamkuwekea Uthman Maalim, yale maneno ya Uthman Maalim akisema hajui kwamba ni ya haki ama ni ya bida, anakwenda nayo tu, anakwenda nayo. Mtu anamchukua jamaa mmoja anaitwa Mubarak Awes, anamweka kwenye stati yake, anamsikiliza vizuri, afu nasikia kwamba huyu Sheikh kwa kweli napenda sana maneno yake. Enta unapenda maneno yake, unajua wenye kwa anasema, unajua wenye kwa anasema. Ya akhi, tutizame mashekhe wa haki, tutizame mashekhe wa sunna. Tumewajaza mashekhe wa sunna, tumewajaza mashekhe wa sunna. Akija mtu wa sunna kuzungumza, wallahi msikitini hatutojaa. Ila wakija watu ambao wamechanganyika, watu wa bid'a, watu wa sunna, watu wabaya, wazuri, wamechanganyika wote, tutajazana, tutajazana. Sio mbali, mwezi kesho tu pana kongamano litafanyika, sijui tarehe 4, tarehe 5, tarehe 6. Nina imani patajaa pale Uterere kwenye uwanja wa Laidi, nina imani patajaa. Ila suala sasa tuulizane mimi na wewe, je, wote wenye kuzungumza pale wewe unawajua? Unawajua wote? Waislamu, mnielewe vizuri. Mwili wa mwanadamu unapoumwa unamtafutaga daktari ambaye yupo mahiri ili aweze kuutibu utibike sawa sawa. Kweli uongo? Kweli uongo? Hivi unaweza kwenda kwa daktari ambaye hayupo sawa ukaenda akutibu? Naam, haiwezekani. Kwa hiyo Jinsi mwanadamu anahitaji daktari aliyekuwa mahir ili amtibu afya yake iwe kwenye usalama, kadhalika moyo wa mwanadamu unahitaji shekhe aliyokuwa sawasawa ili amweke kwenye usawa. Kwa nini kwenye akida yetu, kitu ambacho ni cha kutupeleka sisi pepuni, tunaenda kwa n'importe qui? Kila mwenye akija tupo, kila mwenye akija tupo, ila ukiumwa unaenda kutafuta wana hospitali fulani panakuaga daktari, yule daktari kabisa amevisomea. Kwa nini wakati wa akida utafuti mtu mwenye yuko sawa sawa? Kwa hiyo maana mwili wako ndio bora, unakubali uende motoni, mwili utengenezeke, moyo uharibike, uende motoni. Tutizameni wapi tunapokwenda. Leo tuko katika zama ambazo Mtume sallallahu alaihi wasallam ameacha anazizungumza kwenye hadithi ndefu, hadithi ya Hudhaifa ibn al-Yaman. Mtume alizungumzia katika fitna zitakazotokea, kisha Mtume akamwambia masahaba zake, akamwambia Hudhaifa, katika hizo zama patakuwepo duatun ala abwabi jahannam, kuna maduati mashekhe ambao watasimama kwenye mlango wa moto wa jahannama. Watasimama kwenye mlango wa moto wa jahannama. Tukisema mlango wa moto wa jahannama, jahannama haiko hapa, hatuioni sisi. Bi maana atasimama hapa mbele, wakiwalingania watu, wanawaita kwenye upotevu. Man ajabahum au man ajabahum kadhafuhum fihi, au kama qala, ambao watakaowafuata hao maduati kwenye wito wao watatupwa motoni. Hivi tuko katika zama ambazo wazungumzaji ni wengi, mashekhe ni, tusisemi mashekhe, wenye kujivika ushekhe ni wengi, wenye kujifanya wasomi wa dini ni wengi, lakini ukumbuke kwamba vile kwa hao wengi hao wapo ambao Mtume amesema ni duatu shari, walinganizi waovu. Ukimfata moto wa jahannam unakusubiri. Kwa hiyo shekhe haumfahamu, achana naye. Haumfahamu msimamo wake kwamba ni katika sunna sio katika sunna, achana naye. Fata yule mwenye unamfahamu kwamba huyu yuko katika sunna, fata huyo, fata huyo. Leo utamsikia mtu anakuja anakuambia Shia ni mwenzetu, na ukimtazama ni shekhe, amesoma, amemaliza Saudia, ana lisansi, na wanasema si ni shekhe. Sio kila shekhe ni waheri, sio kila shekhe ni waheri. Sisi mashekhe tunaohitaji ni wale ambao Allah amewasifu ndani ya Qur'ani aliposema, aliwaita ulamau arrabaniyun, wanazuoni walezi ambao wanawalea watu kwenye akida salama, sio kwenye akida potofu, akida kuwapeleka watu motoni. Kwa hiyo watu tuwe makini, akida zetu tuzilinde. Ukiharibikiwa kwenye akida, umeharibikiwa kila kitu. Na ukiwa mwenye kuishika akida sawasawa, utapewa majina mengi tofauti. Utaitwa msazi, utaitwa mkaziaji, utapewa majina mengi tu. Kwa hiyo tuwe makini, tuitafute akida iliyokuwa salama, na akida salama inatafutiwa kwa mashehe wa akida iliyokuwa salama. Kama jinsi ukitafuta matibabu salama utatafutia kwa madaktari waliokuwa salama. Kama jinsi hata elimu, ukiitaka elimu, tuchukue hata elimu ya kizungu. Elimu ya kizungu. Sawa. Kuna baadhi ya masomo ya privé. Ukimwambia mzazi mpeleke mtoto wako kwa yale masomo, mzazi anakuambia fadhali ikae nyumbani. Hakuna wazazi wako hivyo. Kwa nini ampeleke huko? Kwa nini? Anakuambia yale masomo hakuna cha mtoto wangu atasoma. Ni kupoteza muda tu. Atatoa pesa atapanda. Lakini kwenye akida Haumtafuti mtoto wako mwalimu aliyekuwa na akida salama? Kinindo kama ni Kinindo pale pana msikiti wa maibadhi na masomo pale, watoto wa Kisuni wameishia pale, wanaenda kusoma kitu gani? Wanaenda kusoma kinyume na uibadhi? Hakuna chenye watasoma kinyume na uibadhi. Watu tuwe makini, tutazame wapi ambapo tupo tunakwenda. Sheikh anasema shabbahahumullahu bilbahaim, Allah amewafananisha watu hawa na minyama, allati tasma'u sauta ar-ra'i, minyama inasikia sauti ya mchungaji, wa tasma'u al-huda, na ile minyama inasikia wimbo wa mchungaji, watamshi ala sauti ar-ra'i, minyama inatembelea kwa kufata sauti ya mchungaji, wa hiya la tafahamu, ilhali minyama haifahamu kitu chochote. Hivi ndivyo tulivyo, tunapelekwa pelekwa tu. Atakuja mtu anakwambia maulidi inajuzu, atamwaga pale dalili zake, unasema kweli maulidi inajuzu, shekhe ametoa dalili zake. Tatizo sio dalili, tatizo ni wewe maamuma, umejuaje kwamba zile dalili ziko sawa? Umejuaje? Pale pe tunapendaga ofa miserereko, nasikia nakwambia si maamuma hatuna shida, hatuna matatizo. Mwema shekhe, kaeni chini mjadiliane, mnakishiane, lenye mtapata ndo mtuletee hapa, msikae mnagombana gombana kwenye mimbar. Huyu anakuja anasema hivi, huyu anakuja anasema hivi, mnatuchanganya sisi maamuma. La, mmejichanganya nyinyi wenyewe kwa sababu hamkutafuta daktari salama. Sheikh, hakuna shekhe aliyekuchanganya, wewe mwenyewe ndio umekosea njia, wewe mwenyewe ndiye uliyokosea njia. Anasema shekhe, thumma sara ala akthari al-umma ma sara أظهر لهم الشيطان الإخلاص في صورة تنقص الصالحين والتقصير في حقوقهم، وأظهر لهم الشرك بالله في صورة محبة الصالحين وأتباعهم. Anasema Sheikh, kisha watu wengi katika huyu umma wakawa kwenye hali zenye wamoemo baada ya kutokutaka kujihitamu na dini, hawataki kusoma, hawataki kufata akida iliyokuwa salama, hawataki kuwafata mashekhe waliokuwa kwenye haki. Baada ya wao kwenda kinyume na haki, kila mmoja alikuwa kwenye haki yake, kila mmoja anafanya yake. Huyu atasikiliza miziki, ukimwambia mziki ni haramu, utasikia na kujibia asiyekuwa na hili ana lile. Kama mimi nashikamana na miziki, wewe tukikuchunguza una yako hapo, amekusamea sana sana kabisa. Akiamua na kukupiga bomu, utasikia nakwambia wala tajassasu, msichunguzani. Hapo ndo amekugonga bomu. Akitaka kukumaliza atakwambia atakuwa hahuna ucha Mungu uko hapa kwenye kifua. Wewe na matendo yako yote, usishangae ukaenda motoni, mimi kaenda peponi. We, Allah ni hakim, Allah ni hakim. Sawa, Allah ni hakim. Walaysa Allahu bidhallam, Allah sio dhalimu bali ni mwadilifu. Kwa hiyo watu wakawa kwenye hali ambazo wamoemo, hali za utofauti. Leo harusi ikifanyika, watu wanawekewa miziki wakiambiwa kwamba ni kaswida, wanaweka miziki ya yule dai mmoja wa Kenya, Yusuf Abdi, mtu anakwambia ni kaswida hii ya Kiislamu. Kaswida ya Kiislamu hiyo wapi? Mtume ndiye alikufundisha, Allah ndiye alikufundisha. Hadhihi qasaidu shaitan, hizi ni nyimbo za shaitani, kasida za kishaitani. Mwanaume kabisa anajiita ni mwanamume, anakaa mbele ya wanawake kwenye ukumbi, yuko anaregeza sauti eti kwa anawaimbia wanawake. La, na mwanaume kabisa anaikana kwambia mke wangu ameenda kwenye ukumbi leo, wameserebuka leo.
Walipewa kule kasida kule, kijana fulani anamfurahishaga mke wangu kwa kasida, anamfurahishaga mke wako kwa kasida. Subiri, ipo siku atamfurahisha. Ipo siku atamfurahisha. Wewe jiandae tu kulea watoto wasiokuwa wako. Kisha siku hiyo usije ukasema umenidhalilisha, nenda kwenu, tunaenda kwa shekhe tukatie kesi, wakati kwa anamfurahisha mke wako, sio umefurahia? Na hilo lifurahie. Na hilo lifurahie. Watu tuwe makini sana. Adhhara lahum shaytanu al-ikhlas, shaitani amewadhihirishia ikhlasi kwenye picha ya kushusha hishma, ya kuwashusha watu wema na kuweka mapungufu kwenye haki zao. Watu wanaenda kuabudu makaburi, wanajifanya kwamba vile wako wanawatukuza wale waliomo ndani ya makaburi, kumbe ni kuwavulia heshima na kuwashusha thamani, kuwapatia kazi ambazo hawaziwezi. Hii sio kuwashusha thamani, bal fanaqulu lahum, tunawaambia nahnu nuhibbu salihina, sisi tunawapenda wema waliotutangulia, wa nuhibbu awliya, tunawapenda vipenzi wa Allah, wa nuwalihim, na tunawapenda, wanujilluhum wa nahtarimuhum, na tunawatukuza na tunawaheshimu. Walakin la nu'tihim shay'an min haqq rabbi, lakini hatuwapi kitu chochote katika haki za Allah. Hawana la kutusaidia waliopo makaburini, hawana. Wala nu'tihim shay'an min al-ibada, wala hatuwapi haki yoyote katika ibada. Kwa nini? Li'annaha laysat haqqan lahum, kwa sababu sio haki yao. Wa hum la yardawna hadha, la yardawna bihadha, hawaridhi hili. Hivi unadhani wale wenye wako wanaabudiwa kwa makaburini wakifufuliwa watakubali waabudiwe? Mustahil, hakuna hata mmoja anaweza kukubali. Wala yardawna bi annahum yud'auna ma'a Allah wa yustaghathu bihim fi shada'id, hawaridhi kuabudiwa pamoja na Allah, kadhalika hawaridhi kuombewa wakati wa matatizo. Sawa. Wa adhhara lahum shirk, shaitan aliwapelekea hawa watu wenye kufanya shirki, wanafanya shirki kupitia hawa waja wema, wanamshirikisha Allah, lakini shaitani aliwadhihirishia shirki kwa njia ya mapenzi. Wanajifanya kama vile wanawapenda wale wa jamaa sana, kumbe wanaingia ndani ya shirki kwa mapenzi yao yanawapelekea kufanya shirki. Wanajifanya kwamba ndo wao wanawafuata wale waliotutangulia, kumbe wanaingia ndani ya ushirikina pasina kujijua. Kwa hiyo huu ni msingi wa kwanza ambao Sheikh alikuwa anazungumzia al-ikhlas. Saa ngapi hapo Sheikh? Saa moja. Naam. Huu ni msingi wa kwanza ambao ulikuwa unazungukia katika masala ya ikhlas na tauhid. Watu tushikamane na tauhidi, tuachane mbali na shirki, tuelekee kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Udkhulu fi silmi kafa, nendeni kwenye Uislamu moja kwa moja, pana mguu moja ndani, mwingine mguu unabaki nje. Leo wakija watu wa sunna, akija shekhe wa sunna unakaa chini huko unamsikiliza. Akija shekhe wa bid'a unakaa chini huko unamsikiliza. Kisha mbaya zaidi unaongeza na neno juu. Mimi sina uhasama, sibaguagi mashekhe. Maadamu watu wanasema qala Allahu minna fata. Hey, au baguagi mashekhe. Moto na pepo vipo. Pepo ni kwa ajili ya waliotenda mema, moto ni kwa ajili ya waliokosea. Ukikosea utalipwa sawa na makosa yako. Kwa hiyo tutizame wapi ambapo tunapoelekea, mashekhe gani ambao wanastahili kufuatwa. Tushikamane na mashekhe wa sunna, tuachane na mashekhe wasiokuwa wa sunna, wasije wakatupoteza. Tutalazimika kuishia hapo. Allah akituwafikisha, tutakuja kuendelea kwenye asli ya pili mpaka pale ambapo Allah atakuwa amependa tuweze kufikia. Tunamwomba Allah tupatie elimu yenye manufaa, tunamwomba Allah tupatie mwisho mwema, tunamwomba Allah tupatie kaulu la ilaha illa Allah wakati wa kufa kwetu, tunamwomba Allah tujalie tuifate la ilaha illa Allah na tuiweke kwenye matendo, tunamwomba Allah tujalie tuwe miongoni mwa watu wa pepo Firdausi. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad. Subhanakallahumma wa bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa atubu ilaik.